Umoja ukiutizama vizuri ndani ya CCM ni ukweli mtupu. Hata hii Kikwete aliwahi kulisema huko, Mheshimiwa Kikwete wakati akiwa mwenyewe na nini, anawaambia Watanzania mnapokuwa hamko wamoja, na hii amesema hata Mheshimiwa Samia anaisema, mkawa na migawanyiko, mkawa na nini na nini, tutofautishe. Ni kitu kimoja, tukawa na maoni tofauti, na hiyo tutakuwa nayo ndani ya chama chetu. Huyu akawa na mtizamo huu, huyu akawa na muono huu, hiyo ni kitu cha kawaida. Hata Mungu akutuumba tunafanana. Richard, mimi na wewe hatufanani Mimi na mwenyekiti wangu hapa hatufanani, au mimi na Kagunguna au mimi na Umar hatufanani, Lakini hata Shamila namuona pale unajua, lakini ile kutofanana ndio nguvu yetu kwa pamoja.
Kabisa, kabisa. Sahihi. Ndiyo.
Na hiyo mimi niseme kwa wana Bukoba, ile tofauti zetu ambazo zimekuwepo zisitugawe, shabaha yetu ni Bukoba iweze kuendelea, shabaha yetu Bukoba iweze kupiga hatua, watoto wetu waweze kupiga hatua, wake zetu waweze kutuaga, mama zetu waweze, baba zetu na kadhalika. Sasa mimi niseme kwamba zile tofauti zipo, kusema hazipo ni uongo na ni kujidanganya, na mimi siamini katika kujidanganya. Hapana, zipo, ni kuzifanyia kazi. Ni kuzifanyia kazi. Mimi namshukuru sana mwenyekiti wangu, labda kwa sababu ya mapenzi makubwa niliyokuwa nayo naye, na imani kabisa na yeye, na ana uwezo kabisa wa kuweza kusaidia na anasaidia watu wasijitoe ile kutokufahamu, wakajifanya kujitoa kutokujua na nini, lakini nia njema ipo. Ipo. Na hizi tofauti ukizitizama ndani kwa ndani hazina sababu. Hazina. Mimi nikupe mfano. Mtizame mkuu wa mkoa wetu hapa.
Ndio.
Fatuma Mwassa.
Sawa.
Huyu mama, kubali usikubali, hili ni jembe.
Sana.
Lakini wewe waulize hawa watu wengine baadhi tu. Akiwa unauliza hivi, wewe tatizo lako la mkuu wa mkoa ni nini?
Nini?
Hawezi kupa jibu. Hana. Hawezi. Sasa binadamu ndivyo. Lakini hata hii miradi mikubwa unayotizama, mimi nataka niseme kwa ukweli wala sio kwa uongo. Mkuu wa mkoa amekuwa anakuja Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa amekuwa anaonana na wahusika ndani ya Wizara ya Fedha. Amekuwa anakutana na wahusika Ikulu, Kote, na wakati mwingine anakuwa na vikao vya wahusika kwa pamoja.
TAMISEMI kule.
Utampata wapi? Mimi siwasemi vingine wakuu wa mikoa waliopita ama katika maeneo mengine, lakini unaona huyu kabisa nia na shabaha ni kufanya mambo kwa dhamira kabisa ya kuhakikisha kwamba aliyotumwa, jukumu alilopewa analitekeleza kwa ufasaha bila kujali kwamba Bukoba ataishi au Bukoba ataishi. Kwa vyovyote vile yeye ni mfanyakazi. Sasa mimi ninasema na namwambia hata mbunge wetu huyu tunayemgombea, tunagombea naye, tutampigania na tunaamini kabisa atashinda. Katika vitu vya kufanya afanye kila jitihada, ashirikiane na viongozi, ashirikiane na mkuu wa mkoa, ashirikiane na DC, atafanikiwa, wala kutakuwa hakuna shida.